Na maana wewe bado tu upo hapa. Nimekwambia uondoke nyumbani kwangu. Hivi kwa nini bado endelea kung'ang'ania? Unataka nini nyumbani kwangu? Nimesema toka.
Cheupe, kama nilivyokuambia mwanzoni, nina shida na Sele. Kwa hiyo niko hapa namsubiri, maana nina jambo la muhimu sana nataka kumweleza.
Sikujua kama una kichwa kigumu kiasi hicho. Nimekwambia hivi, Sele hayupo. Na sio hivyo tu, Sele amesafiri, ameenda huko mbali. Haijulikani anarudi lini. Inawezekana akakaa hata mwezi mzima. Sasa wewe utaendelea kubaki hapo mpaka mwezi?
Mwezi tu, mbona hilo halina shida, kwa sababu mimi niko tayari kumsubiria Sele hapa hata kama ni mwaka mzima. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Alafu sikia, nikiwa nazungumza mimi sitaki unijibishe. Wajibishage hao hao wajinga wenzako na sio mimi. Hivi unadhani mimi nakuogopa? Nilikuwa nakuogopa zamani, lakini sio sasa hivi. Au unabisha? Tena nitakukamata, nitakufanya supu sasa hivi. Ngoja nikuoneshe kazi.
Vipi mke wangu, kuna shida gani? Mbona upo katika hali hii eh? Umekumbwa na nini? Hebu niambie.
Amna kitu. Niko sawa tu na wala hakuna shida yoyote. Kuwa na amani.
Hivi Cheupe, mke wangu, unanichukulia mimi kama mtoto mdogo? Uso wako unajionyesha wewe una matatizo, kwa sababu unaonekana kama mtu ambaye ulikuwa unalia. Sasa usiponiambia mimi shida zako, wewe utamwambia nani? Niambie mke wangu, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Umekutwa na nini?
Mume wangu, wakati niko nje nafanya usafi, zikapita nyuki na ndio zikaning'ata humu mote mwilini. Hem, tuachane nayo kwanza. Umemwona Salma?
Ndiyo, nimeonana naye, nimemkuta amekaa sehemu peke yake, tena inaonekana alikuwa analia sana. Sasa nimejaribu kumdadisi kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Kiukweli alioniambia yamenivunja sana moyo, kwa sababu inaonekana mwalimu wake wa tuition alikuwa anataka kumbaka, lakini kwa sababu tu amejitahidi ameweza kujinasua kwenye mtego wa kubakwa. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza, mwalimu wa tuition ambaye mimi nilimwamini kwa kila kitu, kwa nini ifikie hatua anataka kumbaka mdogo wangu?
Unaona mume wangu, unaona kilichotokea? Mimi nilikwambia mapema sana, huyu mwalimu ana tabia za ajabu, na ndio maana nilikueleza mapema. Mimi nilionana na Salma na akaniambia kuwa mwalimu wangu ameniagiza. Sasa baada ya hapo nashangaa anavyokupa taarifa za uongo, maneno kibao, yani inaonekana kabisa huyu mwalimu ni mshenzi wa tabia, na ndio maana hapo mwanzo nilikushauri huyu Salma anatakiwa aache shule, na akisha acha shule tumtafutie maisha nyingine ya kufanya. Sasa ona hiki kilichotokea.
Dozuge mabuchele tulie. Jamani, karibuni tupike mauchele, maana mtakuwa mmechoka sana. Kwanza ngoja niwape pole kwa kazi mlioifanya. Mmefanya kazi ngumu sana, kama kazi ya mkia wa ng'ombe. Mkia wa ng'ombe huwa unafanya kazi ya kufukuza nzi, lakini wanapomchinja ng'ombe wanakula nyama tu, mkia wanatupa huko. Ndo kazi mlioifanya nyie. Sasa huyu naye kanunua mchele nusu, halafu kauacha pale nje. Si bora angenunua hata kilo 2.5. Halafu kwa nini nimechukua mchele? Ona sasa napata tabu ya kupepeta kupepeta kwenye sijui. Au nimrudishie aende akapike, mimi nikachukue mauchele. Acha nipike mwenyewe leo nijifunze. Takuja kuolewa mimi. Kisada mtu jamani, nitaolewa mie.
Dadangu, ujue unanichanganya, unanivuruga mpaka nashindwa kukuelewa. Huyu mtu tumetoka kumzika kule si muda mrefu, lakini cha ajabu nakuja hapa nyumbani tunamkuta tena, kwa inavyoonyesha katangulia kufika hata kabla yetu. Sasa nashindwa kukuelewa kwa sababu kwa ninavyokumbuka ushaniambia kwamba atafufuka baada ya siku 7, lakini cha ajabu hata masaa 3 hajapita tayari kashafufuka. Hii imekaaje?
Ni kweli nilikwambia atafufuka baada ya siku 7, lakini ndo maana nimekuita huku kwa sababu hata mimi nashangaa imekuwaje, ila ninavyohisi kuna mtu ananichezea mchezo, sio bure, kwa sababu hii vita ninayopigana ni vita kubwa sana. Kwa hiyo nina uhakika tu kuna mtu ananichezea mchezo.
Kama sijakuelewa vizuri hivi ni vita gani ambayo unazungumzia?
Hebu nisikilize. Cha msingi hapa inatakiwa turudi mpaka kule tulikomfukia yule mtu, tukaangalie kama yupo basi utakuwa ni mchezo, na kama hayupo tutajua nini tunafanya. Tuondoke.
Kwanza nisamehe kwa hiki nitakachokwambia, ila ukweli ni kwamba yule mtoto sio wangu kama unavyodhani, bali ni damu yako wewe.
Kiongozi, bado sijakupata vizuri. Unadai kwamba mtoto ninayekaa naye pale nyumbani ni mwanangu mimi wa damu. Hii ina maana gani? Kwa sababu mke wangu Cheupe hajafanikiwa kupata mtoto, na kabla ya Cheupe kweli nilishakuwa na mwanamke, lakini naye pia hakubahatika kupata mtoto kwa sababu alipata mimba halafu akafariki kabla hata hajazaa, na baada ya kufa alikufa na mwanae. Sasa inawezekanaje hiyo unavyoniambia kwamba mtoto ni damu yangu mimi? Hebu nieleweshe kiongozi.
Kichanga kilichotolewa mimba na mke wako na kisha wewe ukakitupa ukidhani kimekufa, ndiyo huyo mtoto mimi niliokota na kukitibia.
Bado unazidi kunichanganya kiongozi. Ni kweli mke wangu alifariki akiwa anatoa mimba. Jaribio lake la kutoa ujauzito ndilo ambalo lilisababisha kifo chake, na ile mimba ambayo ilitoka na kuharibika niliichukua mimi na kwenda kuitupa. Nilihakikisha yule mtoto alikuwa amekata roho. Sasa unaponiambia kwamba mtoto hakufa, ulimwokota na kwenda kumlea, hapo ndo nashindwa kukuelewa, kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu sana kuliamini. Mimi nashindwa kuamini.
Sele, tambua yule ni mtoto wako, na muda wote mimi nilikuwa nasubiria ufike wakati sahihi nimpeleke kwa wazazi wake, hivyo mchukue utunze.
Sawa, Nimekuelewa.
Dadangu, mbona kama nashindwa kuelewa hivi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Shika hili jembe kisha urudi nyumbani, kwa sababu hiki unachokiona ni ishara ya huku tunakokwenda. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Sasa wewe rudi nyumbani, na nakupa angalizo, ukifika nyumbani usifanye kitu chochote kile pasipo mimi kurudi.
Ishara? Ujue bado sijakuelewa. Nilikuwa naomba basi unifafanulie kiundani zaidi ili niweze kukuelewa.
Kijana, nilichokizungumza ukifanya kama nilivyokuambia, nenda nyumbani, na nimeshakwambia kitu gani usichokielewa. Hapa hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Acha mimi niende nikashughulikie, wewe rudi nyumbani.
Basi sawa, haina shida. Lakini kuna jambo moja. Kiukweli kazi ambayo ulinipatia bila shaka nimeshaimaliza. Sasa nilikuwa naomba basi unipe ile posho ambayo tulikubaliana, ile 100,000 yangu, ili niweze kuondoka, maana sioni tena haja ya kuendelea kubaki hapa kama kazi nimeshaifanya. Kwa nilikuwa naomba tu hela niondoke zangu.
Nadhani bado hujanielewa. Nimekwambia hicho unachokiona ni ishara mbaya kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Wewe rudi nyumbani, acha maswali.
Samani, nimewaita hapa, kuna jambo inabidi tuzungumze. Sio jambo kubwa sana, lakini linashtua kidogo, ila itabidi tukubaliane na hali halisi. Jambo lenyewe ni kuhusiana na mtoto tunaishi naye humu ndani. Leo nimebahatika kuonana na Kuku. Kuna jambo la kushangaza sana amenieleza kuhusiana na huyu mtoto. Nisingependa kuzunguka sana, ila hapa cha msingi nifumbue fumbo ambalo lipo mbele yetu. Kuku amenieleza kwamba huyu mtoto ni damu yangu mimi. Msishtuke, hili ni jambo la kawaida, kwa sababu Kuku ni kiumbe ambaye ana nguvu za ajabu sana. Ikoje? Iko hivi. Mimi kabla sijakuoa wewe hapo Cheupe, nilikuwa naishi na mwanamke hapa nyumbani. Tuliishi kwa amani na upendo, lakini matatizo yetu yalianza kipindi ambacho alishika ujauzito. Alibadilika, akawa na chuki na mimi. Kila jambo ambalo nilikuwa nalifanya kwake lilikuwa baya, bila kujalisha ni aina gani ya jambo ambalo nimefanya. Ikatokea kipindi fulani tukawa tumezinguana kidogo, akaamua kuchukua hatua ya kumeza dawa za kuharibu ujauzito.
Kwa bahati mbaya alipoteza maisha, yeye pamoja na mtoto. Kwa mimi nilimchukua yule mtoto na kwenda kumtupa. Lakini cha kushangaza, Kuku ameniambia kwamba mtoto hakufariki. Kilichotokea, alimchukua na kwenda kumlea. Mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa. Ndio maana ameamua kumrejesha kwenye mikono yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba chonde chonde, naomba mheshimu mtoto zaidi ya mnavyoniheshimu mimi. Kwa sababu huyu mtoto sijui hata niwaambie nini, lakini ni wa muhimu katika maisha yangu na maisha yenu pia.
Unasemaje Sele? Huyu mtoto ni wa kwako, tunaishi naye humu ndani kivipi? Na wakati umezungumza hapo mwanzo, huyo mwanamke alikunywa dawa na mimba ikatoka. Hiyo imekuwaje? Mimba imetoka, alafu akawa binadamu anaishi na ndio huyu tunaishi naye humu ndani. Hiyo imekaje? Mbona sijaelewa? Au tena umeanza drama zako? Hivi ni kwa nini wewe mwanaume uishi drama? Kwa nini?
Nisikilize wewe mwanamke. Nimezungumza kama kichwa cha familia. Sitaki majibizano wala mabishano. Hapa cha msingi wote mnielewe. Huyu mtoto ataendelea kukaa hapa kama mwanangu. Kikubwa zaidi, zingatia yote niliyoyazungumza, kwa sababu hakuna hata moja ambalo nitaenda kinyume nalo. Na yeyote atakayejaribu kumgusa huyo mtoto, sitacheka naye. Nawaambia sitacheka naye. Wewe mimba hujawahi kushika, mtoto hujawahi kunipa. Leo hii tumepata baraka ya mtoto ndani, unaanza kuwa mkali. Kivipi? Unaanzia wapi kuwa mkali wakati umeshindwa kuleta mtoto hata mmoja hapa ndani? Heshimuni sana hichi nilichoambia, la sivyo kuna mengi makubwa na mabaya zaidi yatawatokea.
Sawa.
Umemwona wifi yako? Chunga sana mdogo wangu, usije ukaingia kwenye mkumbo wake, kwa sababu ukifanya upumbavu wowote kuhusiana na huyu mtoto, sitakuangalia usoni. Utaondoka nyumbani kwangu, utarudi huko ukateseki. Nadhani umenielewa.
Hata usijali kakaangu, mimi nimekuelewa. Siwezi kufuata mkumbo wa wifi yangu kwa sababu yeye ana akili zake na mimi nina akili zangu. Mtoto wako wewe ni wa kwangu mimi. Nitampenda, nitamjali na pia nitamheshimu. Hata usijali kuhusu hilo kakaangu.
Nashukuru sana mdogo wangu kusikia hivyo.
Mdogo wangu, mwenzako na matatizo makubwa sana. Yaani hapo unaponiona, Sela ametoka kuniambia yule mtoto tunaishi naye mule ndani ni mtoto wake. Kabla hajanioa mimi, tayari alishakuwa na mwanamke. Na huyo mwanamke alimpatia mimba. Baada ya kumpatia mimba, kulikuwa kuna magomvi mengi sana yametokea, wakawa wanagombana. Ikafika stage yule mwanamke akaamua kutumia dawa ili atoe mimba. Na baada ya yule mwanamke kumeza dawa za kutoa mimba, akafa. Na baada ya kufa, na kile kiumbe kilichopo tumboni kikatoka. Akatokea msamaria mwema ambaye ndio Kuku. Akakiokota kile kiumbe, akaenda kukitibia na akakipatia dawa kikapona. Na ndio kile kitoto tunachoishi nacho pale nyumbani. Yaani kiukweli aliponiambia hivyo, nimechanganyikiwa sana. Mpaka sielewi nifanyaje.
Mbona haya mambo ni makubwa? Yaani mtu anywe dawa za kutoa mimba, mimba itoke, mtoto apone. Mbona ni vitu ambavyo haviingia akilini? Yaani mimi binafsi navurugwa. Dada, kabla sijakushauri kitu chochote, ningetaka kujua wewe binafsi unahitaji tufanye nini? Yaani kitu gani ambacho unataka tufanye kwa huyu mtoto? Maana isije ikawa kwamba nakushauri kitu kumbe nakosea. Kitu gani ambacho unataka tufanye?
Mimi hapa unaponiona kwa sasa, ninachotaka kufanya ni kukiua kile kitoto.
Maana kama kitaendelea kubaki hai, atalisi kila kitu cha mule ndani, na mimi sitaki alisi. Kwa hiyo nitamuua yule mtoto na Sele akiwa anatazama kwa macho yake mawili, ili wote tukose.
Dada, mimi hilo sikushauri. Tena sikushauri hata kidogo. Kwa sababu kama utamuua yule mtoto, sio kwamba utapata zile mali. Wewe utaenda kuozea gerezani, utakuwa umpata nini? Yule mtoto atakufa sawa. Wewe je? Utaachwa salama? Utaenda kuoza jela. Kitu gani utapata? Hakuna chochote utakachoambulia. Mimi ningekushauri kitu kimoja dadangu. Tafuta namna nyingine, lakini sio kumuua yule mtoto.
Afadhali dadangu nilivyokuona hapa, maana nimehangaika sana kukutafuta. Nina shida ya umuhimu na wewe.
Una shida na mimi? Shida gani hiyo?
Hivi unakumbuka yule mtoto mliokuwa mnamtafuta? Kumbe yule mtoto ni damu ya Sele. Sele ameonana na kuku, na kuku ndo amemwambia kuwa yule mtoto ni damu yake. Dhumuni la kukutafuta nilikuwa naomba unisaidie kumuondoa kabisa kwenye huu uso wa dunia, kwa sababu kama akiendelea kubaki hapa duniani ataniletea shida mimi. Maana Sele ameongea maneno mengi sana kuhusu yule mtoto. Amesema tunatakiwa tuwe tunamheshimu kwa kila kitu na mali zote zilizomo mule ndani zitakuwa ni za mtoto. Sasa mimi nahitaji unisaidie kumuua. Ni hilo tu dadangu.
Lakini mimi nilishajua toka mwanzo, na ndio maana nilikuwa nang'ang'ania yule mtoto auawe, lakini wewe hukunielewa. Sasa umeelewa. Pole sana, tena pole sana. Umeweza kuishi na mtoto wa kambo muda wote huu. Aisee, pole.
Nimeshapoa. Lakini dada, mimi sina mengi sana kukwambia. Ninachohitaji tu yule mtoto kama inawezekana umuue, aondoke mbele ya macho yangu. Sitaki kumuona. Na tukisema tumuhamishe bado atarudi tena mule mule ndani. Na kuomba dadangu, nipo chini ya miguu yako.
Sawa, mimi naweza kukusaidia, ila kuna vitu nahitaji uniletee. Nifuate. Kama nilivyokuambia, nina uwezo wa kukusaidia, lakini na mimi kuna vitu vitatu navihitaji kutoka kwako, kwa sababu ndugu yangu Kisado yupo kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ukinisaidia kuvipata hivyo vitu, huku nakusaidia wewe, upande wa pili niwe namsaidia ndugu yangu, kwa sababu nikileta mzaa anaweza kuwa hata kiziwi na atakuwa asikii maisha yake yote.
Mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote ile unayotaka. Mimi nipo tayari kufanya. Wewe niambie, ni kazi gani hiyo unataka nifanye?
Sawa, ninavyovihitaji kutoka kwako, cha kwanza nahitaji ukaniletee chumvi ya mawe, mjani wa mbaazi, alafu uniletee na mkaa uliokuwa kwenye jivu, tena wa kutoka jalalani.
Ni hivyo tu? Mbona vitu rahisi sana mimi kuvipata. Kama inawezekana, wewe nisubiri hapa. Mimi naenda kuvitafuta na ninakuletea.
Hapana, sio hivyo tu. Unakiona hiki kibuyu? Nataka ukaniletee mkojo wa mume wako, tena usiuweke wewe, akojoe yeye mwenyewe kwenye hiki kibuyu, Kisha uniletee.